Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mpenzi mtazamaji wa BinaTV, kama ilivyo ada, hii ni exclusive interview na leo tuko na mshikaji ambao ukimwangalia tu muonekano wake unakuonyesha kwamba ni msanii na ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Yaani ukizungumzia da ni kama kaikalisha, yani watu wanamsikiliza, watu wanamtazama sana sasa hivi, anaitwa Starshine. Kama au sio? Kama nani?
The heavyweight champion, mtoto wa Mama Dani, watoto wazuri wananitaga Shahrukh Khan.
Nadhani umemsikia mwenyewe, ni msela ambaye matambo yamejaa, lakini pia anajua anachokifanya. Mambo vipi bro?
E bwana, fresh.
Mzima kabisa.
Mimi mzima sijui.
Naona unapendeza wenye mwezi mwingi.
Nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Au sio?
Mambo yananivuruga.
Mambo yamekuwa mengi sana na tuna muda hatujaonana, lakini steady tunaonana kwenye kazi. Umeachia kazi ambayo kwa sasa hivi mapokeo yamekuwa makubwa sana, tofauti na hata na nyimbo zako za nyuma. Hii imechangiwa kwa sababu ni ya mapiano au nini kimeifanya imekuwa nyimbo kubwa kiasi hicho?
Ni kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda na wakati. Unajua sometimes kwenye game unaweza kuwa umekaa kimya, sio kwamba huna cha kufanya. No, ila unakuwa unasoma game inakuwa inaenda vipi, waandishi wenzako wanafanya vipi, unaangalia jamii inataka nini. So nyimbo ya Unanivuruga ni nyimbo ambayo imeangalia jamii inataka nini. So ni nyimbo ambayo nguvu yangu nilioitumia kuipush na outcomes ni vitu vili tofauti. Yaani ile naanza tu ngoma imeanza kuwa watu wameipokea kwa ukubwa zaidi kiasi cha kwamba watu wengi sana wameisupport ambao hata mimi sikutegemea.
Mimi kilichonishangaza ni kuwa nilikuwa nakutana nayo TikTok sehemu tofauti tofauti, Instagram, watu wamefanya zile challenge na nini, nikajiuliza au jamaa amewalipa au ilikuwaje? Hebu tuambie, kuna watazamaji wetu wangependa kulijua hilo pia.
Ndugu yangu, nina uwezo gani wa kuwalipa watu wote wale?
Kiuhalisia ni haiwezekani.
Unajua kuna kitu kinaitwa feelings. Ukisha catch feeling ya mtu, vitu vinakuwa vinaenda vyenyewe. Umeona? That's why hata kwenye mapenzi ukishachukua hisia ya mtu hutumii pesa, mambo yanakuwa yanaenda. So ile nyimbo ambayo nimeimba ya mapiano Ananivuruga ni nyimbo ambayo imechukua feelings za watu wengi sana. Umeona, kwa kizazi hiki cha sasa hivi, especially wadada. Mashairi, chorus ile nini unakuta imewateka, ndo maana wanajisnap hivi. Yaani wananitumia video nyingi mpaka nashindwa hata kuziposti nyingine. Yeah.
Lakini nilichoshukuru kwamba wao pia wanaposti ni kuonyesha kuwa wamekubaliana na kile ulichokifanya. Na ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio rahisi pia, si ndio hivyo?
Sio rahisi. Sio rahisi. Ni kitu ambacho wasanii wengi wanawishi iwe hivyo, especially upcoming. Yeah.
Ukiona nyimbo yako imekubalika ni swala kumshukuru Mungu. Kingine ambacho nitaka labda kujua sasa kwamba idea ya kufanya mapiano na video na ilikuwaje yani?
Amapiano yananivuruga, idea yake ilikuja ni siku nyingi sana ilikuwepo. Ila ilikuwa inabadilika kutokana na nyakati kabla sijaitoa. Ni nyimbo ambayo ilikuwepo studio. Before nilikuwa na chorus ile ya ananivuruga, ile ananivuruga, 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 vuruga, vuruga, ananivuruga. Ni chorus ambayo ilikuwepo lakini ilikuwa ina beat nyingine. Umeona? Sasa hivyo kupo game inavyoenda, afu sijatoa kazi, nikawa nikisikiliza mangoma yanayobang, nikawa nikisikiliza na ile chorus, naona ile chorus ujue linaingia hadi huku. Nikasema sasa hapa cha msingi na cha sekondari nimtafute producer wangu Bako Mo TZ, shout out to him. Alafu nimwambie tufanye kitu ambacho kitaendana na wakati, tu switch. Umeona? Tufanye hivi na hivi hivi na hivi, nikachukua melody nyingi ambazo nazisikia, umeona, nikaziingiza kwenye mashairi yangu. Alafu then nikamwambia producer Bako, bwana nataka mdundo uende hivi na hivi hivi na hivi ambao kisasa zaidi ili iwe amapiano. Jamaa dakika 0 tu. Kagonga kagonga kagonga, hivyo kuja beat ile, alafu nilivyoingiza ile chorus nikaona kitu kinaitika sana, nikasema hapa tumemaliza.
Sawa sawa. Kuna watu hapo hapo, kuna watu wangependa kujua kwamba ni nyimbo gani ambazo ulikuwa unazisikiliza ama ni nyimbo za mastaa wangapi ambazo ni ya mapiano ulikuwa unasikiliza unasema nataka at least nipite kama ngoma fulani. Wangependa kujua pia.
Ngoma za mapiano ziko nyingi sana, ziko nyingi to be.
Hata mbili ambazo umezisikiliza ukamwambia tufanye kama.
Ila kusema ukweli, toka mapiano imeingia Bongo nilikuwa nimesikiliza sana ile ya mapiano ya Diamond hiyo. Ayo na hiyo na hiyo. Umeona, nikasikilizaga sana ile.
Alafu kuna kipindi nilikuwa naisikiliza sana ile amapiano ya Harmonize, ile ya nani ya mwanzo kabisa, ile ilikuwa ni mbwaje ile nini anajikosha. Ila sasa nilikuwa nazisikiliza naona da, huu ndo mziki wa sasa, nitauimbaje. Ila siku ambayo nilosema kwamba sasa na mimi nataka niimbe amapiano ni siku ambayo nimeisikia nyimbo ya Baba Levo na nani na Maromboso, ile kamselele tin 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 kamselele. Niliposikiliza nikasema ah, oya hii kitu nzuri sana, ngoja na mimi nifanye kitu kama hiki. Ndo toka hapo nikaanza, yani naanza kuzisikiliza zile, nazisikiliza na hizi za mbele hizi nini nini, nikaona sio kesi, kitu kinaweza kikafanyika.
Ikawa kweli nyimbo kubwa na mpaka sasa hivi huko YouTube namba inakimbiza balaa. Nitaka kujua kitu kingine ambacho nadhani hata mtazamaji wetu angependa kukijua pia, kwamba watu wanazungumza kwamba amapiano ni kama imekuja kuua mziki wetu wa Bongo Flava, unaona, na ime take over kweli. Yani ukienda kuangalia club nini, amapiano ndo ngoma ambazo zina bang sana. Ili wewe unalizungumziaje ukiwa na wewe mwenyewe ni mtu ambaye umeifanya amapiano?
Wakisema hivyo kwangu mimi naona watakuwa kama wanakosea, kwa sababu things do change. Umeona, miziki ilikuja ya aina nyingi sana hapa Tanzania, ilikuja kama upepo ikapita, Bongo Flava ikabaki pale pale. Na tukisema amapiano inaua Bongo Flava tutakuwa tunakosea, kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo za Bongo Flava zina hit na sio amapiano. Umeona, amapiano inabaki kuwa kama amapiano na Bongo Flava inabaki kuwa kama Bongo Flava. Tunaona kama wasanii ambao upcoming kama kina Lord Music wana hit, hawana amapiano. Umeona, na kuna nyimbo nyingi sana especially kwa TikTok, nyimbo nyingi sana ambazo zina trend kule ni sio za amapiano. Kwa hiyo amapiano ni mziki ambao unakuja, tunachukua flavor ya amapiano tunaileta kwenye Bongo Flava, tuna enjoy kwa huo muda and then tunaendelea na Bongo Flava yetu, tunakuja na kitu kingine. Alafu kitu cha amapiano hata sio Tanzania tu, hata Nigeria wanaimba amapiano. So kwa hiyo nataka kusema kwamba wale wanasahau mziki wao, kacha yao, sio kweli. Kwa mimi naona ni iko hivyo. Yes.
Nadhani tumezungumzia mziki sana na watu wameanza kujua kwamba namna mziki ulivyo hasa kwa upande wako. Kingine ambacho pia nadhani ningependa kukuuliza, wasanii wamekuwa wakijiita majina kwa maana ya mtu anatafuta jina la tajiri duniani ama Afrika ama wapi anajiita, ikiwemo Diamond Platnumz alishajiita Dangote, Harmonize juzi tuliona alijiita Bakhresa ambaye ni tajiri wa Tanzania, lakini leo Chui amejiita nani?
E bwana, Chui anajiita Bill Gates.
Bill Gates. Nadhani kumbe na umeiona kama ilivyo. Hii kwako unaichukuliaje kwamba kuna kitu inaongeza, lakini pia wewe sasa watu wakuite nani labda wangependa kujua leo ndugu yangu, kwa sababu Starshine sasa hivi unaonekana sana ndo upcoming ambaye unaogopesha miji ya Dar es Salaam sasa hivi. Hem, tuambie ungependa kuitwa nani, na je, hayo majina kuna kitu yanaongeza kwenye mziki?
Unajua flavor kwenye mziki, mziki ni una majigambo, umeona, una vitu fulani ambavyo inabidi muda wote watu wawe entertained. Sio lazima iwe nyimbo tu, kuna vitu ambavyo inaweza vikafanyika shabiki akawa anafurahi kukufuatilia. Umeona? So majina kama Bakhresa, Bill Gates, Dangote ni majina ambayo yanamfanya shabiki aendelee kuwa na hamu na wewe, kesho unajiita vipi? That's why hata mimi wakati naanza mziki, mimi nilikuwa najiita Starshine. Umeona, mtoto wa Mama Dani. Hayo ndo hiyo AKA yangu ya kwanza kabisa, mtoto wa Mama Dani. Lakini siku zinavyozidi kwenda nikawa nikabadilika, nikawa najiita Sharukani. Umeona? Sometimes unakutana na watu mtaani wanacheka, ah, wewe bwana unajiita Sharukani. Salama. Nilipokuwa najiita Sharukani ikaemeleta version nyingine kwamba mtu akiniona, da, mwanangu wewe una mbwembwe sana wa star nini Starshine aka Sharukani, kwa nini unajiita Sharukani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Unaongeza maswali pia mashabiki na nini.
vinaleta entertainment fulani. So kwa sasa hivi wao Harmonize anajiita Bakhresa, au sio? Rayvanny anajiita Bill Gates, ila mimi ni heavyweight champion, Toto Mama Dani champion, Starshine.
Heavyweight.
Oh. So from Starshine, Toto Mama Dani, Sharukani, na sasa hivi ni heavyweight champion, the heavyweight champion.
Hiyo inatokana kwa sababu sasa hivi naona na gym pia unafanya au inatokana na nini hiyo?
A gym is my lifestyle. Umeona, gym is my lifestyle. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukawa unakifanya ili kutengeneza afya. Mimi sifanyi gym ili kutengeneza afya. Gym ni maisha yangu.
Umeona, this is my lifestyle. Umeona?
Kwamba lazima kila siku uende.
Lazima hata kama nisipoenda leo, yani haizipiti siku 3 lazima nifanye mazoezi. Yes. Ila the heavyweight champion najiita kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa boxing. Umeona? So kuna boxing wakubwa sana famous duniani ambao nimekuwa nikiwafuatilia kitambo. Umeona? Ila kwa sasa hivi niko very inspired na lifestyle ya Anthony Joshua nje ya ring na ndani ya ring. Umeona? Especially anakuwa na misemo fulani ya kisomi, kwa sababu jamani boxer afu at the same time ni msomi pia. Umeona? Yeah, kwa hiyo ana inspiration fulani hivi kwa vijana ambayo mpaka mimi nafika kipindi nasema, "This man is more than boxer." Umeona? Nikasema sasa kutokana na ile inspiration imekuwa ikiniingia mara kwa mara, nikaona no, I'm the heavyweight champion. Umeona? Sababu ni division ambayo ni iko top katika boxing, ni division ya wale watu ambao watu wenye miili wakubwa wale.
Watu wenye uzito
Uzito mkubwa tofauti na akina Mayweather wa chini. That's why huko nilipata jina langu. So mtu yeyote atakayetaka kutoa majina kutokana na boxing, mimi nitakuwa top, the heavyweight.
safi sana. Hilo limeeleweka. Nadhani nimemsikia ndugu yenu anaitwa Starshine Heavyweight Champion. Nadhani kitu kikubwa sana na jina zuri pia. Na kingine ni kuwa nilishangazwa pia kuona nyimbo yako imepostiwa na mastaa sana, yani mastaa ambao kiuhalisia kwa upcoming sio rahisi. Yani wamepost wakina TINA ROGAT, wakina Kalima Story, wakina yupo jamaa moja hivi msanii alikuwa anafanya vizuri sana yule anaitwa Amini, waliposti wasanii wengi yani kiufupi. Hiyo wewe kwanza uliichukuliaje na imekuongezea nini pia, labda watazamaji pia wangependa kujua.
Ni kitu ambacho kime kama kimealert kitu fulani kwangu kwamba nimepiga step kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Alafu kitu kingine ambacho kinachoniambia ni kwamba nimefanya kazi nzuri. Umeona? Kwa sababu mtu hadi Amini anaposti sio kitu rahisi. Kwa sababu Amini mimi nilikuwa namsikia toka kipindi kile cha niliwahi kuongea naye, yani kipindi hicho hata sijui kama nitaimba, umeona? Lakini leo hii ameposti nyimbo yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana, alafu ni ishara nzuri sana kwenye mziki wangu. Kwa hiyo TINA ROGAT ni comedian mzuri sana. Ukizungumzia comedian wa kike sasa hivi ambao wanafanya vizuri, TINA ROGAT ni yupo katika, yeah, top 3 TINA ROGAT ni yupo. So namshukuru sana TINA ROGAT. Amekuwa akifuatilia kazi zangu na mimi nilikuwa nikifuatilia kazi zake. So amegundua kwamba nina kitu fulani hivi ambacho kinahitaji support, ndio maana na yeye ikawa rahisi kuposti kazi yangu, ameipenda. Na yeye vile vile alinishauri vitu fulani kwenye music, aliniambia Starshine, nyimbo yako nzuri, nyimbo sasa hivi zinaenda sana TikTok, sikuoni TikTok. Umeona, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nikasema da, kweli msanii kama Tina ananishauri hivi.
Nipate account.
Yeah, nikaforce na mimi nikapata account ya TikTok. Huo ni ushauri ambao nimepewa na Tina, ni kitu kizuri sana ujue kwa msanii kama mimi kupewa ushauri na Tina Rogart.
Lakini kuna unajua mitaa inazungumza sana. Kuna comment nilikuwa nakutana nazo, wanasema Starshine sasa hivi na Tina ni watu ambao wako kwenye mahusiano na wako in deep, ndio maana unaona vitu vyao ni kama wanavipeleka pamoja hivi na hawataki, yani hawataki kuweka tu public, lakini iko hivyo. Hem, tupe exclusive tujue ni kweli mko kwenye mahusiano ama nini kinachoendelea.
It's not true. Unajua mimi nafahamiana na watu wengi sana, umeona. Alafu Tina ni dada yangu na mheshimu, ni rafiki yangu. Alafu yeye umeona ni mtu ambaye aliamua kunisupport mimi. Umeona. Sasa vitu ambavyo watu wengine wanajaribu kuviweka ni vitu ambavyo wanalinganisha, wakiangalia kwamba sisi sote ni vijana. Wameangalia Tina akaposti kuna nini kati ya hivi vitu, umeona. Labda akaweka status, umeona hivi na hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa na screenshot, mtu akiweka hata status ngoma yake na screen, naweka status yangu, naweka na post Instagram kwamba fulani alipost hivi. Kwa watu wakiona vile wanakuwa wana relate. Wakiona Amini kaposti wanasema shout out mwanangu umetisha sana hadi Amini ameposti. Lakini kaposti Tina, zinaanza story za chini kwa chini. Kwa sababu hata kwenye pale Tina alipoposti nikajaribu kufuatilia comment za chini, nilikutana na comment kama hizo mimi mwenyewe, to be honest. Lakini hivyo vitu havipogo, ila watu tu wanajaribu gisi, unajua. Ila ni wangu hivyo vitu wagavishi, ila Tina ni mshikaji wangu afu tunaheshimiana kinyama sana.
Kutengeneza story. Bongo bana, bongo haishiwagi hayo mambo. Sasa labda nadhani tumepiga story nyingi sana na nikushukuru sana. Labda kuna kitu ambacho umesema nikikutana leo na BinaTv lazima nitashare na mashabiki zangu na vitu kama hivyo. Wapo tayari wanakusikiliza, na kama una chochote namna ya kukupata on Instagram, labda namna mtu anaweza kukusupport pia, waambie, nadhani wako wanakutazama.
E bwana, nashukuru sana kwa watu wote ambao wananisapoti. Umeona, special thanks ziende kwa Amini Big Bro, special thanks ziende kwa TINA ROGAT, umeona Karima Story, au ni watu wakubwa ambao walisupport sana kazi yangu. Alafu vile vile mashabiki zangu ambao nawapenda sana. Ujue kutengeneza shabiki sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. So hadi sasa hivi hapa ninapoongea nina mashabiki ambao mimi mwenyewe sikutegemea, umeona, ambao wamenipa mtihani kwamba niwe navaa vipi, niwe natoka vipi, kwa sababu sometimes unaweza kuwa unatembea upo zako Kariakoo, sikia Starshine, unageuka unaona wewe inakuwaje mwanangu, mimi mtu fulani hivi, anaanza kukuelekeza Instagram kule nilikuona hivi na hivi, unaona sasa ukishakutana na kama hiyo unajikuta nimevaa, yani unaanza kujiuliza nimevaaje, ni unaonekana vipi, umeona, kwa sababu kule unaonekana Mnyamwezi. So na respect sana watu kama hao, wajue nawapenda, waendelee kunisupport. Na watu ambao ndo the first time wanaanza kunijua, basi wajue Instagram napatikana Starshine TZ, yani Starshine wanaweka _TZ, YouTube Starshine wanapata pale kazi zangu zote. Wakija Facebook as well Starshine Man, wapi TikTok also Starshine Man, and also wapi Twitter Starshine Man. Alafu sasa na watu wawili ambao ni muhimu sana kwenye muziki wangu, na producer ambaye ametengeneza hii ngoma ya Ananivuruga. Yani ni producer ambaye yani kafanya mambo makubwa sana kwenye hii ngoma. Hata mimi mwenyewe mpaka nimekuwa nikishangaa. Unajua ni kazi ambayo mtu ukisikiliza wewe mwenyewe unajiuliza nimeimba mimi? Umeona? Ni kazi ambayo hadi watu wakubwa wenyewe walivyokuwa wakisikiliza hawaamini kama mimi ngoma nimeimba. So yani ni producer ambaye katengeneza beat ambayo ni zaidi ya kisasa. Unajua ukisikiliza, yani kuna comment mimi sasa hivi nikikutajia unaweza nikasema ni za uchonganishi. Mimi mtu ananiambia Starshine ngoma yako kali kuliko GIDI. Yani ukisikiliza GIDI ya Diamond kuja kusikiliza ya Starshine, oh ule mdundo sio poa. Sasa mimi nafikiria unaona sisi Bako Mo TZ ndo ametisha hivi. Yeah, Bako Mo TZ, shout out to him, ametisha sana kwenye ile ngoma. Namuona mbali sana, ni producer ambaye mkubwa. Alafu ameshafanya kazi nyingi sana na kina Chidi Benz, wakina Amini, wakina nani. So namuona mbali na nashukuru ananisupport mimi kama ndugu yake, kama rafiki yake, kama msanii wake. And also na Fatma naye alikuja kwenye ile ngoma yangu mimi. Fatma FTMA alikuja kwenye ngoma yangu, namshukuru na yeye pia. So shout out to them. Nakubali sana na fans wangu waendelee kunisupport.
Safi sana. Mimi nikushukuru sana mpaka wakati mwingine tukiwa na jambo sisi tunakufuata kama kawaida.
Haina noma.
Ya au sio? Tulikuwa na Starshine. Yes, msanii ambaye kwa ukimtazama tu anajua anachokifanya. Kwa kiuhalisia, endelea kumsupport kama alivyokuambia kwenye social media zote alizokutajia. Mimi kwa jina naitwa Mr. Mapromo, mshikaji ambaye nahakikisha nakuletea ma interview makali kama haya kila siku. Kaa na sisi hapa hapa BinaTv. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata mainfo na ma information makali kama haya. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.